Naitwa Kalugaba almaarufu kama Prof, wananiita Prof. Ni mchezaji mkongwe kwenye pool table tangu siku nyingi. Game ilikuwa ngumu of course kwa kila timu. Sniper waliongoza kwa goli nyingi, walikuwa wanatafuta goli moja, lakini wachezaji wa Tip Top waliweza kufanya vizuri na kuweza kufanya comeback ya 12 kwa 12. Game ilikuwa ngumu sana yani, lakini wachezaji waliokutana walikuwa ni wagumu. Mmoja ni Dula Pimbi ambaye ni anatokea Snipers ambaye tuwakilisha nchini China, na mwingine ni Janja Janjaro Janja White ambaye yuko hapa kwa muda kitambo, ni mchezaji mkongwe kabisa yani kwenye hii michezo ya pool table. Dula alifanya mistake ndogo, lakini Janja akarekebisha ile mistake na kuweza kushinda kwenye hii game yani. Of course hawa wapinzani anaweza kushinda yoyote yani, anayefanya makosa. Timu ni nzuri na tunajaribu kurudisha mchezo yani kama tunavyoona yani. Hii michezo imepotea kidogo yani, lakini kupitia mwenyekiti wetu Mr. Makamba tunaona kabisa Nane Nane imefana, imekuwa kubwa. You cannot expect yani jinsi Nane Nane ilivyokuwa. Tunamshukuru sana mwenyekiti pamoja na uongozi wake, mambo yanakwenda vizuri kabisa, yamenyoka yani, tofauti na zamani jinsi tulivyokuwa.
Ukitazama viwango vya wachezaji ambavyo wameonyesha katika Nane Nane, unaiona wapi pool table ndani ya miaka ijayo?
Hapo tena unaiona mbali sana ndani ya miaka 2 mbele, kwa plani ya Makamba ambaye ni mwenyekiti ya Watapa pamoja na wasaidizi wake kama katibu ambaye ni Mr. Madula na katibu msaidizi Pizo pamoja na mwenyekiti msaidizi kutoka Zanzibar. Pool table liko mbali sana yani. Pool tunayocheza sasa hivi sio pool ya zamani. Miaka hii sasa hivi tumekuja tuna viongozi ambao ni wadogo, wachanga, wazoefu na pool ni wachezaji pia, still they can do better in this game yani.
Na hivi sasa tutazame kiwango cha wachezaji wetu. Mtu kama Tip Top, unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya zidi kuwa bora? Ni mashindano ya pili wanaingia katika fainali na akiweza kufanya makubwa. Tunaona hadi wachezaji wao takriban watatu hapo katika fainali ya single.
Tip Top wanaweza kufanya vizuri kwa sababu wachezaji watatu ambao ni wakongwe pale, kuna Janja, alafu kuna Mzimu, alafu kuna Tonya. Hao wote ni well experienced. Tonya ni mchezaji ni Tanzania 1 aliyechukua Morogoro pale Tanzanite. Umeona, ukiangalia bado still ana experience kubwa sana, lakini still bado Tip Top wana uongozi mzuri, still bado wanafanya vizuri, lakini ni mistake za hapa na pale ndio watu wanafungwa.